Ebana, nikushukuru wewe ambaye umechagua sehemu hii hapa kuwa na Slimvevo. Albamu ya Alikiba ni albamu ambayo inafanya vizuri sana kwa hivi sasa, na ndo albamu ambayo ukizungumza katika albamu zimetoka siku ambazo si nyingi, sidhani kama hata ina muda mrefu, na inafanya vizuri kinoma noma, lakini imekuwa na impact tofauti tofauti. Nazungumzia kwenye mauzo, streams na vile vitu ambavyo vinatokea kwenye daily basis. Hapa nazungumza mtaani, watu wanasema nini. Of course tumeweza kuona Alikiba katika mtandao wake wa Instagram anaposti reviews za watu mbalimbali, na maanisha comments kutoka mitaani kwa watu ambapo wanazungumza kuhusiana na albamu hiyo hapo. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kuna issue ambayo imeweza kutokea na imeweza kuvunja rekodi. Unajua imeweza kuvunja rekodi gani? Mimi naitwa Slimvevo, nikukumbushe tu kitu kimoja cha msingi sana ambacho kama bado hujakifanya, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha sana na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka na wewe comment yako ni kitu cha msingi zaidi. Chini ya video hii hapa kuna uwanja wa comment section, ndio sehemu yako ya wewe hapo kujidai na kufunguka na kunielekeza kile kitu ambacho umeweza kuona ama umeweza kukielewa katika issue hii hapa ya Alikiba. Ebana, albamu ya Only One King kutoka kwa mfalme mwenyewe Alikiba imeweza kufikisha streams milioni 11 kule katika mtandao wa Boomplay, na wameweza pia kuchukua zile streams ama jumla ya streams na nyimbo zingine ambazo zilikuwepo zamani ikafikisha takriban ya streams milioni 20. Yani hiyo ni akaunti ya msanii Alikiba katika Boomplay kufikisha streams milioni 20. Mimi naitwa Slimvevo underscore katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu kama ilivyotokea kutangulizia ama kukutajia hapo mwanzo. Kitu cha msingi ni kwamba usije kunifollow mimi hapa katika platform zote na tuweze kutonyana kitu gani ambacho kimejiri ama kina trend. Bana, speaking of Only One King album, tumeweza kuona kwanza album ina featuring zisizopungua featuring 10 na ni wasanii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, na maanisha East Africa na Africa kiujumla. Hapa tunamzungumzia Patoranking, kuna Sarkodie na pia tukienda hapo 254 nazungumza kuna Sauti Sol. Bana, albamu imesheheni collaboration nene na nzito. Wewe kwa upande wako ngoma gani ambayo unaikubali ama wewe favorite song yako ni ipi katika albamu hii hapa? Na utaweza kunifahamisha mimi hapa chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma pia kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter kama nilivyotokea kutajia hapo mwanzo. Bana, speaking of Only One King album, tumeweza kuona imeweza kuja na impact tofauti tofauti kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo kwamba kwenye mauzo hivi sasa pia kuna wasanii ambapo wengi wanazungumza kuhusiana na albamu ya Alikiba kwamba the way inavyouzwa na watu wanakutana nayo mtaani, katika watu wale watu ambao wanauza CD na wanabani CD, wasanii wengi sana wanakutana nao na wanashangaa inakuwaje tena. Lakini wengi wameweza kutupisha na kusema, kutoa maoni yao kuhusiana na kile kitu ambacho kinatokea au wanakiona. Wanasema kwamba hii albamu ya Alikiba inavyouza mtaani, laiti ingekuwa inauza mtandaoni basi wasanii wengi wa Bongo tungekuwa na hela. Lakini wanakuambia kwamba albamu ile pale wanaenda kuibani Kariakoo na ishuka hizo hapo. Bana, kitu cha msingi ni kwamba tukitaka kufikisha muziki wetu pale ambapo tunataka ama kwenye peak, ni kwamba mtandaoni hivi sasa kuna platforms tofauti tofauti ambazo zinauza muziki. Sasa ukitaka kumpa msanii kipato, nadhani katika platform hizo hapo ndio sehemu sahihi ama ndio njia sahihi za kumpatia kipato kulinganisha na wao walivyo direct. Moja kati ya sehemu ambazo Alikiba aliweza kudedicate na kusema albamu yake inapopatikana, nadhani ni sehemu hizo hapo. Sidhani kama alisema kama kuna machinga atakuwa anatembeza nyimbo hizo hapo. Bana, hilo mimi sio swala langu, lakini mimi nikuachie tu wewe mdau wa nguvu uweze kutufahamisha sisi hapa. Je, wewe umeweza kukutana na kitu hicho hapo mtaani kwako? Na vipi katika mitandao umeweza kusubscribe au umeweza kumuungisha hata Alikiba kitu chochote? Bana, mimi sina cha kusema zaidi, ni issue ambayo ilinifanya nikuleteni kwamba kumpongeza Alikiba na kumpa credit zake ambazo ameweza kufikisha huko katika mtandao wa Boomplay na sehemu nyingine zote. Hadi wakati mwingine tena, mimi sina cha kusema zaidi na zaidi. Bye bye.